E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Tuko na hitmaker wa ngoma ya Sugar, Nitasema na Nakupenda. Jay Melody amefanya makubwa sana kwa mwaka 2022. Kama tuzo zipo mwaka huu Tanzania Music Awards, I hope ile tuzo ya msanii bora kiume au wimbo bora wa mwaka utaenda kwa Jay Melody. Are you ready Jay Melody kwa hiyo tuzo bila shaka eh?
Mimi niko ready kwa kila mafanikio ninayoyahitaji.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri niko ready.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee utajipendekeza pale kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka, wimbo bora wa mwaka kwenye tuzo za Tanzania Music Awards mwaka huu 2023.
Of course nitajipendekeza kwa sababu kazi yangu imeonekana, watu wameona nilichokifanya na nafikiri nina haja ya kufanya kujipendekeza kwamba bwana, mimi ni msanii ambaye nimefanya vizuri mwaka huu, lakini pia nina ngoma ambayo imefanya vizuri, inawezekana kuliko ngoma zote ambazo zimetoka kwa huo mwaka.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo sio mbaya, nitajipendekeza.
Yeah. Baadhi ya maoni ya wasanii mbalimbali wanasema msanii akiachia hit wanapata kama kifeva fulani hivi kuachia ngoma nyingine, inaweza labda ikamchukua asiachie mziki kwa muda mrefu, akihofia labda ngoma inayofuata inaweza isiwe kali kama ya mwanzo. Kwako Jay Melody, I hope umepitia, ushatoa hit back to back mbili, Sugar na Nakupenda. Ilikuwa vipi wakati unachia ngoma Nitasema?
Kuna hiyo stress ipo hapo ukiachia ngoma alafu ikafanya vizuri na usipate hiyo bahati ya kutaka kupata ngoma nyingine. Kila ngoma unaosikiza unaona itaweza kuipita ile. Kwa hiyo kuna hiyo stress inakuwepo hapo na lakini sometimes lazima ukabiliane nayo. Unajichanganya sometimes unatoa hata singeli tu, unataka kama ulete wa Bongo Flava umeelewa, kwa sababu mwisho wa siku hauwezi kukaa kimya.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi jua siku nyingine utapata, na muziki ulivyo ni kama kismart. Sometimes unapata bahati ya kupata hit, kuna muda haupati hiyo bahati, umeona. Kwa hiyo unapopata bahati ya kupata ngoma kali hit, unaachia.
Yeah.
Lakini kuna hiyo stress, ukishatoa ngoma imefanya vizuri, lazima kuna hiyo stress na kuna hiyo yani kwamba nitapata wapi ngoma nyingine kali kama hii. Lakini ukipata bahati unaachia.
Yeah. Yes.
Yeah.
Umezungumzia swala la bahati kwenye muziki, utaka kutoa hits. Unaamini kwenye bahati au uwezo wa mtu kwenye muziki au kujiongeza zaidi kwa manyanga yale, kwa mganga kwa maana?
Nafikiri mtu unaweka skills zako zote kwenye kazi, umeelewa? Kinachokuja kutokea sometimes unaweza ukatoa ngoma unaiona kabisa hii ni ngoma hit, lakini isiwe hit mtaani. Hiyo maana yake nini? Kwa sababu inawezekana sio wakati wake labda hiyo ngoma, au umekuja timing mbaya kama hivyo unaosema sio wakati wake, umeona? Kwa hiyo sometimes inahitaji bahati pia kujua kama sasa wimbo unaenda kufanya vizuri. Kwa sababu hata kipindi nimeachia na kupenda, watu walikuwa wanatoa mapiano, mangoma tofauti kiasi kwamba ulikuwa huwezi kuiwaza hiyo nyimbo kwamba hii itakaa wapi wakati sasa hivi watu wakati wa vibe. Kwa hiyo sometimes unaachia, inatokea bahati watu wanaupenda wimbo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa unajaribu kuachia kazi nzuri ambazo mwenyewe umetumia akili yako hadi mwisho. Yeah, hivyo mimi naamini katika bahati pia iko sehemu ya kazi zangu.
Yeah. Nakupenda imeweka history, numbers nyingi sana, show nyingi sana. Nimekusikia kwenye show unaingiza mitonyo mingi mpaka milioni 50 na vitu vingine vya kifahari. Unaweza ukasema mafanikio kwa haraka haraka, hii umeinspire msanii mwingine kutokana na ile ngoma yako Nakupenda. Mafanikio gani ambayo umeyapata kwa muda huu mfupi, labda gari, nyumba, simu, umeoa au vipi?
Inspiration kubwa ambayo naweza kumwambia mtu yeyote ni kwamba mziki unalipa kama unafanya mziki, lakini kama unafanya biashara zingine pia zinalipa. Kitu kikubwa ambacho naweza kusema, maisha yangu yamebadilika, sio kama zamani Jay Melody yule ambaye watu walikuwa wanamjua, tofauti na zamani. Sasa hivi kuna issue kama za kuendesha magari, za kufanyaje, kumiliki vitu. Nafikiri ni sehemu ya mafanikio ambayo tunayatamani siku zote. Kwa hiyo nafikiri inspiration kubwa sana sio kutaja mtu una kitu gani, una nini. Watu wanaona, umeelewa? Kila mtu anajua sasa hivi Jay Melody tunashoot na kina Kenny, wakina nani, na unajua gharama za watu kama hao, imagine. Unajua, unaona kabisa ngoma zinafanya vizuri, ina maana kuna hela inaingia. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kusema, muziki una hela, watu wajue hilo. Kama kuna msanii anatamani kuimba, ana kipaji afanye. Lakini pia mimi namiliki vitu vingi ambavyo vinatokana na muziki wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Inspiration kubwa ni kwa sababu wanayaona maisha yetu, tunabadilisha nguo, tunafanyaje. Kuna watu mtaani kaka, nguo ni moja, maisha magumu, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunawa inspire, mtu akikuona hivi umevaa kofia, umevaa kofia kali, umevaa kiatu kizuri. Hiyo ni inspiration kubwa. Inawa inspire sana kwa sababu wewe mwenyewe unatamani kufika level ile. Unatamani kuvaa kama Jay, unatamani kuvaa kama Barnaba, unatamani kuvaa kama Diamond nini, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hiyo ni inspiration kubwa sana kwa watu.
Kuhusu kujenga labda, kwa sababu watu wengi wanaamini mafanikio ya msanii pia kujenga ni kimoja cha mafanikio makubwa sana.
Kujenga kweli bado sijajenga, lakini nafikiri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka unaweza usiishe, tunaomba Mwenyezi Mungu.
Amina.
Yeah.
Hivi Jay Melody huhitaji kuwa na management yoyote sababu unaachia hit back to back, ni msanii mkubwa, huhitaji kuwa na management yoyote?
Mimi na management au unamaanisha ni label?
Lebo ya muziki ya kusimamia na vitu kama hivyo.
Label si kiukweli kwa sasa Mimi nimekuwa sijui mtu unajua mara nyingi label zinamchukua mtu ambaye hapa Tanzania label zinamchukua mtu ambaye ameanza. Zinamchukua zinampeleka hapo juu, umeelewa? Mimi mtu akija kufanya kazi na mimi tunafanya partnership, sio tena msanii unamuinua, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kuna kitu chengine tu ambacho mtu anaweza kusema bwana labda ni invest kwa Jay. Lebo mtu anaweza akapata stress na mimi kwa sababu tayari mimi nina vitu vyangu na mizizi ambayo nishaeka. Sitamuelewa akiniambia nitoe nyimbo moja kwa mwaka. Yani kwa hiyo tayari mimi nina vitu vyangu. Umeona? Kwa hiyo nafikiri sio mbaya kama itanihitaji lebo yote naweza kufanya nao kazi, lakini kwa sasa hivi mimi nafanya kazi na management yangu lifetime. Tunafanya kazi sio lebo. Umeelewa? Lakini kama itatokea lebo sio mbaya, nawakaribisha. Hii ni biashara, ndo kama nilivyosema partnership na vitu kama hivyo. Yeah.
Post yako moja ilienda viral sana, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na masuala ya mahusiano yako na Paula. Nataka tufahamu ile ilikuwa ni kujitengenezea njia labda uachie ngoma yako mpya au ulitaka kufikisha hisia zako kwenye mtandao wa kijamii kwamba ni kweli upo kwenye mapenzi au unataka mani uwe kwenye mahusiano na Paula?
Ile ilikuwa nani tu flash. Ilikuwa nini? Inaitwaje? Take attention tu. Na of course sikufanya mimi kwa sababu management ina access ya account yangu walifanya hao. Lakini baadaye nikaambia basi nielezeni, nijaribu kuendana nacho hiyo kitu, yani wanielezee sasa ni kibebe, umeelewa? Lakini haikuwa mimi plan yangu, ilikuwa plan ya management na walifanya vile kwa sababu waliona tumefanya ngoma kama Sugar imefanya vizuri, hatujafanya chochote, hakuna story, hakuna nini, umeelewa? Na wanajua kabisa mimi sio mtu wa vitu hivyo, umeona? Kwa hiyo walinishtukiza tu. Mimi mwenyewe nilikuwa nimelala asubuhi napigiwa simu. Futa post hiyo, sio nini nini, watu ma comment, na sana simu yangu huwa na kelele. Ndio hivyo. Kwa hiyo baadaye wakanielezea na mimi nikadili nayo, nikasema bwana sina haja pia ya kukaa nao, nikaifuta ile post kwa sababu pia ilikuwa inaleta tayari mtafaruku. Yeah.
Alikupigia simu alikuwa ni Paula mwenyewe au watu wako management?
Ni watu watu tu.
Na hamkutafutana tena na Paula wala hakuwa na mawasiliano mengine yote zaidi ya ile post?
Watu watu. Hatukuwa na mawasiliano kabla wala wakati huu hatuna mawasiliano yoyote.
Hivi wasanii wakubwa wanatambua huu ukubwa ambao uko nao sasa hivi? Yaani wasanii wengine wana appreciate, mashabiki wanakubali Jay Melody mwandishi mzuri, ana ngoma kali. Wasanii ambao wana roll nao wanakukubali kwa ukubwa huu ambao uko nao sasa hivi?
Yes. Unajua sometimes unaweza usionyeshe, lakini tu kwa vitu vyako tu, yani ile moment, kuna moment unakuta wasanii wanasema kwenye media kwamba mbona Jay Melody, mbona hivi, mbona hivi, umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa hawa kumbe wanajua, umeona. Kwa hiyo na mimi nashukuru kwa sababu hiyo nafasi nilikuwa nahitaji, hata wasanii wakubwa wao ku recognize kwamba Jay yupo kwenye game. Wengine wanatamani kufanya remix kama nilivyotoa nyimbo yangu ya Baulu, kuna watu walikuwa wanatamani kufanya remix, wasanii wakubwa na mimi nilikuwa nawapenda toka nikiwa kijana, nikiwa mdogo. Kwa hiyo nafikiri wanakubali kama Jay ni msanii ambaye anafanya vizuri na ni mkubwa. Wengine wananipigia, wananipongeza, yeah.
Cha mwisho cha kushare na mashabiki zako ambao wanakufuatilia na watarajia nini zaidi kwa mwaka 2023? Maybe album pia inakuja au vipi?
Cha mwisho kwanza nawashukuru sana kwa kuendelea kunisapoti, lakini pia kuna wimbo mpya unaitwa Sawa umetoka, nawakaribisha watu YouTube, Deezer, Boomplay, Shazam, unaupata huo wimbo, karibuni sana. Ukiingia pale YouTube au Boomplay ukiandika Jay Melody Sawa, ni wimbo mkali sana, mzuri, utaenjoy. Lakini kikubwa sana mimi nitaendelea kufanya kazi nzuri, kuweka skills zangu katika mziki, kumaliza akili yangu yote kwa sababu ya huu mziki ili watu waenjoy, na pia watu waendelee kunisupport, nawapenda sana. Kikubwa tu nawakaribisha kwenye wimbo mpya usikilize, lakini issue album nafikiri naendelea kuipambania. Album sio wimbo mmoja. Kwa hiyo natamani nipate time ya kutulia kabisa, ile kabisa investment ya kutosha kwenye hiyo album nini, ili kazi ziende, nitoe machupa na nini. Watu watoa album video hazina nini, mtu anakausha, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku natamani kufanya kitu ambacho kitakuwa legacy, sio tu nimetoa album. Yeah, nafikiri album zitakuja, lakini na mpango wa kuachia EP kabla ya album pia nafikiri itakuja after Ramadhan. Nafikiri vitu vingi vitakuja. Kwanza ipite Ramadhan, watu tutulie, tuombe Mungu. Lakini pia nawapenda sana, much love, respect kwa kila anaendelea kuheshimu muziki wangu na kuenjoy.
Bana, big time mzee. Shukrani.